Mashops, hatujaona miaka mingine yote. Why now? Why is it happening at this point in time? And we agreed with IG that, and you, under your directions, kwamba we have to take proper security measures to make sure that we protect the people of this area and their businesses. And Your Excellency, thanks to his also leadership, we've been able to do a serious crackdown for all the criminals wenye walichomea watu business zao, wenye walipiga watu, wenye waliua watu. And we believe because of that firm stand, and thanks to the IG's commitment, we will not have such a situation going forward. Nataka niwaombe watu wa upande huu kwamba tushirikiane, tufanye kazi ya huyu IG kuwe rahisi, kuhakikisha kwamba siasa zetu ni ya kuunganisha, sio ya kutenganisha. Tunasikiza saa zingine viongozi wakifanya matamshi ambayo yanaweza kuharibu taifa letu. Biblia inasema kwamba ulimi ni kiumbe kidogo sana, lakini matatizo yake yanaweza kuwa makubwa. Ninawaomba watu wa Nyeri, watu wa hapa Laikipia, watu wa sehemu hii yote ya Kenya. Hapa ni very important place because we are in Rift Valley and we are nearing central region. And I believe that if we can work together, if we can manage our matamshi. Kwanza nimefurahi sana vile governor anaongea. Huyu governor, Your Excellency, ni rafiki yangu miaka mingi sana. Vile ameongea, kama governors wote wangeongea na yeye, hii Kenya ingesonga mbele sana kwa matamshi mazuri ambayo mheshimiwa amesema. Na pia mheshimiwa, wewe umesifu rais sana. Umesifu rais, maendeleo, appointment, mambo mingi. Wewe umesifu yeye sana. Wakati pia hayuko, wewe sifu yeye kwa raia huko mashinani huko, pige yeye makofi vile wewe umefanya hapa. Kwa sababu mimi najua wewe ni mtu ambaye maneno yako ni the same hapa na the same sehemu nyingine. Ukiona kwa hii mkutano yote rais, kwa wale wote wameongea, hata Jane, hata Kiunjuri, mwenye ameongea kabisa kama supporter yako number one ni governor. Na mimi naamini ya kwamba akiendelea namna hiyo italeta uzuri ya maungano katika taifa letu, kutuleta sisi pamoja, tuishi pamoja. Kwa hayo na mengi, ningependa sasa kukaribisha kiongozi wetu wa walio wengi ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Mimi na Kimani Ichung'wah, Your Excellency, sisi tukiwa hapa tunakuwa very careful hata tukiwa na IG, kwa sababu huyu IG na wengine kwa Nyeri hapa walitupatia bibi zetu. So tukiwa hapa sisi ni tuko udhoniwa, we are very careful vile tuna behave. Kwa hivyo nawatakia baraka za Mwenyezi Mungu. May the soul of mzee wetu rest in peace, and may the seeds that he has planted in this region and his family and his community, may it continue flourishing. And I wish the family God's blessings and God's grace. Asante sana, tukaribishe Mheshimiwa Ichung'wah na makofi.
Asante sana waziri.